Big announcement imewekwa hivyo. Big announcement kwa sababu ni tangazo kubwa. Tangazo kubwa kwa maana ya ukubwa wake. Kwa hivyo, cha kwanza kabisa nataka kusema mwaka 2022 Spiritword Ministry imedhamiria kufanya kazi. Ndio tangazo kubwa kuliko yote. Lakini tukio moja kubwa kabisa ambalo nataka nilipigie mstari litafanyika Grace Club. Kwa mara ya kwanza tunataka Sin Free Generation tukutane. Wote walipo tukutane. Iwe uliwahi kufika klabu, uwe hujawahi kufika klabu, ili mradi tu wewe unajihesabu kwamba ni mmoja ya kizazi kisicho dhambi kinachoamini katika Kristo. Kwa sababu ukiamini katika Kristo ni kizazi ambacho hakina dhambi. Basi lazima tuwe na siku tukutane. Kule tulipokuwa kule zamani tulikuwa tunaita kusanyiko kuu. Kule wanajua wenyewe tulipokuwa. Tunataka tukutane. Na uongozi wa huduma umepanga tukutane mwezi wa 6. Wazungu wanaita mwezi Juni. Mwezi wa 6 tunataka tukutane wana wa Mungu wote hapa Grace Club. Wote. Hii sio ya kukosa. Yaani mtu yote anayenisikia, hii sio ya kukosa. Kuanzia leo unaanza kuchanga nauli. Kama uko mkoa gani, uko popote pale, unaanza kuchanga nauli. Mwezi wa 6 hii itakuwa kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi wa 6. Tutakutana hapa. Tutakaa hapa kempu. Kuna mahala ambapo pameshaandaliwa kwa ajili ya malazi. Nani Kazimoto wamefanya kazi nzuri sana. Ameshatafuta mahala pa kulala watu. Klabu yetu najuaga kawaida kwenye chakula hapa waga yanakuaga limited, chakula kitakuwepo hapa. Lakini kwa kuchangia fedha kidogo ambayo wewe utaichangia wewe ambaye utakuja kwenye camp ambayo imepewa jina moja linaitwa kambi darasa, class camp. Kambi darasa hii itakuwa inafanyika kwa mwaka mara moja. Kila mwaka itakuwa inafanyika mara moja. Tunakutana Grace Club. Tuzungumze mambo yetu hapa Grace Club. Tuseme mambo yetu hapa Grace Club. Tujifunze vitu ambavyo ni siri Baba anataka tuvijue hapa Grace Club kwa muda wa siku 4. Asubuhi, mchana, jioni, bila kuondoka, bila kwenda popote. Tutakuwa na session asubuhi, tutakuwa na session mchana, tutakuwa na session jioni hapa. Tukimaliza tunarudi camp, tunalala asubuhi, kwa muda wa siku 4. Lakini kikubwa zaidi kufahamiana, kujuana. Wana wa Mungu, tunataka kempu ya Dodoma ije, tunataka kempu ya Morogoro yote ije hapa, tunataka kempu ya Mwanza ije hapa, tunataka ya Bukoba kule, kote nchi nzima waje hapa. Hata wale hatutakuwa na wale wasiri, tunataka tuwaone hata wale wasiri nao waje hapa, tukutane kama wana wa Mungu, tuzungumze. Kwa hiyo itakuwa tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi wa 6. Nauli wewe utajigharamia wewe, nauli ya kuja na kurudi. Hatutakuwa na nauli ya hela za kuwalipia watu nauli. Itabidi ukija uje na nauli yako na kurudi. Lakini utakuwa na gharama kidogo ya kuchangia, haijafahamika kamili kabisa, lakini itakuwa kati ya 50,000 na 70,000. Inategemea, ambacho itajumlisha kulala kwako, kula kwako asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 4. Iko sawa hiyo au ni hela nyingi sana? Yaani unalala, tunakuchangia huko, sijui ni hoteli, sijui ni wapi, utalala siku 4, siku 3, siku 5. Ya, ni siku 5, sio siku 4. Siku 5. Siku anayofika na siku atakayoondoka ikiwepo. Kwa hiyo inajumlisha zitakuwa siku 5 za kulala na kula asubuhi, mchana na jioni, siku zote utakazokuwepo. Lakini tukijifunza maneno hapa kwa muda wa siku 5, gharama tunakadiria itakuwa kati ya shilingi 50,000 na 70,000. Kuna supplier mmoja hajatupa gharama yake fulani, kwa hiyo bado tunamsikilizia, lakini naamini 70,000 Ni iko sawa. Kwa siku moja ni shilingi ngapi? 10,000? 13,000. Jamani, 13,000 iko sawa? Kwa siku. Umelala, umekunywa chai asubuhi, umekula mchana na umekula jioni kwa shilingi 13,000. Iko sawa jamani? Zaidi ya sana. 70,000 tu. Mimi nafikiri inaweza ikawa ni sawa. Iko sawa. Naam? Ya, na tunaanza kujiandikisha kuanzia sasa hivi. Tutajiandikisha kuanzia sasa hivi mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa tano mwishoni. Tarehe 2 mwezi wa 5. Tarehe 2 mwezi wa 5 itakuwa mwisho wa kujiandikisha. Naandikisha jina lako, sisi tunakuweka kwenye listi, na unaruhusiwa wewe ambaye unaona bwana mimi hela 70,000 sitaweza kupata kwa mara moja, lakini unaweza kupata kidogo kidogo. Tutaweka namba ya simu ambayo unaweza ukatuma hiyo hela yako kidogo kidogo. Ukasema kila mwezi mimi nataka nitume shilingi 10,000. Basi kama upo hapa Dar es Salaam na yenyewe tutakuhitaji pia, sio vibaya hata ukiwa hapa Dar ukakaa kempu pia. Hata kama uko Dar tunataka ukae kempu. Tunakutaka ukutane na hawa watu asubuhi, mchana, jioni, uwe nao. Kwenda kule kulala kule kempu, tunaenda tunalala wote. Tunazungumza wote. Magari yanatuchukua hapo, yanatupeleka, yanaturudisha, tuko wote. Tuchanganyike. Tukae pamoja. Kasoro tu ana na machichi wao watakaa kwao kwa sababu wanakaa karibu karibu. Nimeona ni joke kidogo. Amen. Kwa hiyo hiyo ni announcement kubwa zaidi. Lakini zaidi ya hiyo ya tarehe 15 mpaka tarehe 19 tutakuwa sasa na madarasa. Naomba nitaje madarasa. Hiyo baada ya hapo nitakuwa nimemaliza tangazo langu kubwa sana. Tunategemea kwenye darasa kempu hiyo kutakuwa na wanafunzi wasiopungua 400. Tukijifunza kuifahamu kweli ili kuwa huru, na tukizungumzia sana, tutazungumzia sana kwa habari ambayo imekuwa ni gumzo. Habari imekuwa gumzo, habari ambayo imekuwa ni mtihani mkubwa mno kwa wanafunzi wa Kristo, kwa habari ya ufunuo wa Yohana. Tutazungumza ufunuo wa Yohana kwa siku zote 5. Tunazungumza 4, siku 4. Tutazungumza habari ya ufunuo wa Yohana. Tujue nini ukweli kuhusu hichi kitu. Kwa hiyo jipange kuja, haitakuwa mbashara. Itakuwa tu hapa ndani. Kwa hiyo ukitaka kushuhudia hilo darasa lazima uje. Haitakuwa mbashara. Ufunuo wa Yohana, mimi nitafundisha na timu yangu Bishop Chumvi na wengine watafundisha. Wapo watu wana akili nzuri, wanafunzi wenye wana akili nzuri, walimu wenye akili nzuri watakuwepo kuzungumza ufunuo wa Yohana. Kuunganisha ufunuo wa Yohana na vitabu vingine vyote vya manabii, wakina Danieli, wakina Ezekieli, kina Yeremia, kina nani, tuviunganishe vyote, tuifumue hiyo Biblia inaitwa Biblia mpaka itokee, iwe wazi, tuielewe, tujue, tusiwe tena watoto wachanga. Tufahamu ufunuo wa Yohana nini, tufahamu nini maana ya unapozungumza habari ya 666 ni nini maana yake? Tunapozungumza hekalu la Suleimani ni nini? Mpinga Kristo ni mtu gani? Tumzungumze. Unapozungumza habari ya mwisho wa dunia maana yake ni nini? Vyote hivyo ndio tutavizungumza kwenye hiyo conference. Conference kubwa kabisa. Viongozi mbalimbali wa dini, madhehebu wanakaribishwa kwenye hiyo conference. Utakuwa ni wakati wa kuja kuuliza maswali. Kila kitu ambacho una mashaka nacho ndio siku hiyo unakuja kukiuliza, sio kuzungumza mtandaoni, sio kuitana majina, mzee wa neema, sijui nini. Tuitane, tuzungumze. Amen. Kwa hiyo hivyo ndio itakavyokuwa.